Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha mashine yako ya Thermomix TM31 imezimwa na imeondolewa kwenye umeme. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wako. Hatua ya mbili, chukua vidole vyako na ufungue kifuniko cha juu cha mashine kwa kugeuza kwa urahisi. Hatua ya tatu, baada ya kufungua kifuniko, utapata paneli ya kudhibiti. Tumia screwdriver ili kuondoa visimbisha vinavyoshikilia paneli. Hakikisha unaziweka sehemu hizo mahali salama. Hatua ya nne, kisha ondoa kuchila kwa kuzungusha na kuinua. Angalia kwa makini na uhakikishe unatumia glavu za kinga ili kuepuka kujeruhi. Hatua ya tano, baada ya kuondoa kuchila, sasa ni wakati wa kubadilisha kubilete. Kichwa cha kubilete kinapaswa kuondolewa kwa urahisi kwa kugeuza. Hakikisha unafunga vizuri kubilete mpya ili kuepuka uvujaji wa viungo wakati wa kupika. Hatua ya sita, baada ya kubadili vifaa vyote, sasa ni wakati wa kurejesha paneli ya kudhibiti. Hakikisha umeweka screws vizuri ili paneli isitoke. Hatua ya saba, mwisho, funga kifuniko cha mashine na uangalie kama kila kitu kimekamilika. Kabla ya kuanza matumizi ya mashine yako, ni bora kufanya uchunguzi wa bure. Hii itakusaidia kuhakikisha kuwa mashine inafanya kazi vizuri na hakuna sehemu zilizobaki. Unaweza kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ikiwa unahitaji msaada zaidi au uhakiki wa kitaalamu. Bei ya ukarabati wa Thermomix TM31 inategemea sehemu zinazohitajika na huduma zinazotolewa, lakini kwa kawaida inaweza kuwa kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000. Ni muhimu kufanya ukarabati huu mapema ili kuepuka matatizo makubwa baadaye. Uhakikishe unafuata hatua hizi kwa umakini ili uweze kufurahia matumizi ya mashine yako ya Thermomix TM31 kwenye jikoni yako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.